Wewe mbona unanisogelea? Nitapiga kelele kwa mwalimu wangu aje akutoe hapa. Unanisogelea sogelea nini? Eh? Mi sikujui alafu unanisogelea. Mi sitaki. Eh? Nani amekuruhusu kunisogelea? Ama ni mwalimu mpya? Alafu unataka kunibusu. Sasa hivi kuna magonjwa, sitaki kubusiwa. Eh? Na shangazi yangu aliniambia nisizoezoee watu ovyo. We ni nani? Umekuja hapa kufanya nini? He, we mtoto umekuwa na kimbelembele kama shangazi yako. Mimi mama yako naitwa Jacinta. Nilikuwa Ulaya huko ndo nimeamua kuja nije nikusalimie mwanangu na wewe nakuona unaleta za kuletwa. Nani ambaye amekufundisha mapozi haya? Hmm? Sikiliza nikwambie, mimi nilikufundisha adabu siku zote tokea ukiwa tumboni. Sasa sijui kwa nini hujarithi hata adabu zangu. Unaanza kunikanya nikiwa mbali kabisa. Hivi wewe unajua una mama yako? Ulishawahi kumtafuta mama yako? Kumbe umekuwa mkubwa namna hii mwanangu. Unakataa busu la mama. Mama aliyetoka Ulaya, unajua mimi nimetoka wapi? Eh? Unajua nimekuja na zawadi gani? Mwanangu, ulikuwa unapenda pipi pipi, ulikuwa unapenda Big G, ulikuwa unapenda sijui vile nini vya watoto, vyote nimekuletea. Twende nikakugaie, eh? Na hapa hata huna haja ya kusoma hapa shule. Mimi nitakupeleka huko Ulaya, kuna shule nzuri kuliko hata hapa. Na hauna haja ya kumwambia mtu yoyote. Nimekuja nikuone mwanangu, baba yako hataki nikuone. Muongo wewe, tena usinisogelee nakwambia, na ukinisogelea tu namwambia baba yangu. Baba yangu hataki kuniona wapi? Eh? Hataki unione wapi? Kama kweli ungekuwa mama yangu ulikuwepo wapi siku zote? Mbona hujawahi kujaga nyumbani? Eh? Mimi nimelelewa na shangazi yangu, huyo ndo mama yangu. Mimi sitaki mama mwingine. Kwanza wewe hata sikujui umevaa nguo za watoto. Yaani unatembea na nguo za watoto alafu unasema mamangu. Mimi mamangu havai nguo za watoto. Wewe umeshawahi kumuona shangazi yangu kavaa nguo za watoto? Eh? Mimi shangazi yangu ndo namjua. We sikujui. Nenda zako huko, mwizi wa watoto. Na mi uniibi nakwambia. Uniibi. Mwalimu alishasema hapa shuleni wanakuja wezi wa watoto. Na we ni mwizi wa watoto. Mama yangu, mama yangu. Wewe unamjua mama yangu mimi? We mama yangu mimi ana lishepo lizuri. Ni shangazi yangu. We nenda zako bwana, usinisogelee karibu. Mwalimu nitamwita sasa hivi. Ondoka zako hapa. Da, binti yangu naye kashapandikizwa mbegu za usaliti. Hivi unamsaliti mamako kabisa. Unajua nilikubeba tumboni miezi 9. Kwani hawakukwambia nilivyopata shida na wewe? Hivi Imelda, sikiliza nikwambie. Nakumbuka ile tarehe ambayo ulizaliwa pale hospitali, nilikuwa nimekaa na wewe, yaani na kuangalia huku na huku, mtoto upepesi macho ufanyeje? Mtoto siku ya kwanza ukulia. Nimekaa hospitali mpaka kilio chako kilivyosikika. Alafu unataka kuniambia nini? Eh? Hayo mambo ambayo wanakuambia baba yako na huyo shangazi yako wote wambea, waongo, wanataka kukuiba mwanangu. Na mimi mamako sasa nishafika. Simruhusu mtu yoyote aweze kukuiba. Tunaweza tukaondoka, nenda kabebe begi lako hilo limoja ambalo uko nalo, nguo chache, twende. Mimi mama yako nitakununulia manguo mengi. Ulaya nimekuja na vitu vingi sana ambavyo vitakufaa. Nenda kavae mwenyewe, mi sitaki vitu vyako vya Ulaya Ulaya. Nenda bana, mwalimu asije akanikuta hapa naongea na mtu ambaye mi mwenyewe simjui. Mamangu, he. Yaani nikimwambia shangazi yangu umekuja hapa, shangazi yangu atakuitia polisi wewe. Wewe unamjua shangazi yangu mimi wewe? Umjui vizuri. Yaani utafungwa. He, utafungwa. Na shangazi yangu akikupiga, Mama Sara akikupiga, yaani lazima uvimbe kichwa. Uvimbe kichwa nakwambia ukalazwe. Wewe endelea kusimama hapo. Ngoja nimwite. Mwalimu, mwalimu, mwalimu. Bibi we, basi yaishe. Huyo mwalimu wako unamwita wa nini? Mwalimu mwenyewe kakauka mdomo kama kitu gani? Wacha mimi niende, nitarudi siku nyingine mwanangu. Mwanangu we ni mwanangu, nenda kumwambia babako Jacinta ni nani, atakuelezea. Alafu akishakuelezea utanitafuta mimi mama yako na hautojua pa kunipata. Nikiwa nimerudi Ulaya utanisakanya mpaka ukome. Ngoja niende. Baba karibu. Sijakuona tokea siku zile umepata majanga babangu. Nikasema huyu mzee vipi anaendeleaje jamani? Usiku tu amemteka tena hivyo. Baba mimi nimefurahi kukuona. Yaani nimefurahi kweli kweli. Karibu nyumbani baba yangu. Manake huyu wote kichwa kibovu baba mkwe ananisumbua kama nini yani. Bora tangekaa na hepi mwizi mwenzie. Manake mimi mambo ya wizi siyawezi baba yangu. Mimi mambo ya kuona mtu ananyanyaswa ama wizi mimi siyawezi hivyo. Yaani najikaza kukaa na huyu mwanao. Hey, baba hitaji roho ngumu, sijui hata nikwambiaje. Tuachane na hayo babangu. Vipi uko nyumbani? Mama jambo, mambo yako vizuri? Baba unajisikiaje? Umeshapona?
Vile vifungu ambavyo alikupatia baba yangu. Mzee wangu, karibu. Ungeniambia mapema ningekupikia maanjumati hayo baba. Yaani ningekupikia maanjumati.
Hakuna haja mwanangu, mimi nimekuja kukuona mama. Tokea siku zile hatujaonana. Huyu mume wako yupo, nimemkuta eh? Manake yeye ndo hata kunisalimia, yaani kama nilikuwa namuua yeye, wakati mimi nilimleta duniani na kumsomesha nikamsomesha. Unajua kuna wakati mwingine najiuliza, hivi huyu Otto ni mtoto wangu ama ni mtoto wa jirani yangu? Kwa sababu vitu ambavyo anafanya sio vitu vya kawaida hata kidogo, yani hata kidogo. Sasa sikiliza mwanangu, nina kazawadi kako kadogo dogo tu kwa ajili ya asante. Ulinifanyia nani faida kubwa sana, ulinifaa wakati wangu wa shida, na wewe ndo ulisimama kama mtoto wangu, ulinikumbusha mbali. Unajua binti yangu angekopo na marika kama ya kwako. Yes, angekopo na marika kama ya kwako, na mama yake alikuwa ana ngozi fulani kama ya kwako. Sijui hata alimpeleka wapi binti yangu, kwa sababu nilivyoamua kukaa na mama yake Otto, yule mwanamke alikataa kunipa mtoto.
He? Mzee wangu, unapitia majanga mengi hivyo. Kumbe una duku la moyo, yani moyo wa kufukuta kama kitu gani? Umempoteza binti yako? Baba, basi mimi nashukuru nilivyokusaidia baba yangu, moyo ulikaa vizuri. Yaani nikaona nimefanya kitu kikubwa, sijui kitu gani yani. Baba, mimi ninachofurahi kwamba wewe upo, unaishi, unapumua, huyo watu achana naye. Kabeba kichwa tu, kichwa mzigo ule. Lile komwe mimi nikajua basi mtu akiwa na upara basi ndo wa pesa ama wa akili. Kumbe lile komwe bure tu. Ile para ni kovu tu, anatembea na kikovu babangu, utasema kipalata cha mtaa. Amna kitu chochote mule kwenye kichwa. Akija huku sasa hivi baba mkwe nikwambie, yani tuko kwenye mfungo, mfungo pasi ndefu. Baba huku nyumbani hata chakula hatuli. Otto sijui alikopa mipesa, sijui kakopea wapi, sijui kaonga wapi. Pesa kazini analipwa sijui shilingi 50,000. 50 aende kazini, 50 ya tule, 50 afanyeje? Hana hata 100 baba mkwe. Yaani hapa tulipo tuna
Usijali mwanangu, mimi nitakusaidia na nitakushika mkono kwa sababu ulinitoa kwenye shida mama ha? Yaani wewe nipatie benki yako akaunti, mimi nitakwenda nitaweka pesa huko, lakini sijakwambia umpe Otto. Otto hatoshika pesa yangu, mwache atange na njia, na bado yaani atakopa, atakosa hata nauli ya kwenda kazini, atatembea na miguu. Yaani sifanyi mchezo kabisa. Unafikiri mimi nafanya mchezo? Atajua vizuri.
yaani akakatoto kama kametumwa vile. Wacha niende zangu, katakuja kunitafuta aka. Yaani kumbe kale ndo ka Imelda. He, lakini mimi nilizaa mtoto mzuri bwana. Wacha niende nikaongee na huyo baba yake, aje nitambulishe kwa binti yangu, ajue kwamba mimi mama yake. Tena yule binti anafaa kweli kweli, wazungu wakimuona namna ambavyo nitapata mahari mengi. He, sijui hata nisemeje. Ngoja niende huko huko. He, Madam Kikoti, hivi kumbe upogi unatanga na njia tu. Madam Kikoti umeparara. Yesu, bora hata ulivyokuwa pale Joseph Enterprise. Hivi kilichokufanya ukashindwa kuvumilia pale Joseph Enterprise ni nini? Unajidai wewe ni kibopa kibopa. Mtu mwenyewe kumbe umechakana namna hiyo. Sikiliza nikwambie, Joseph Enterprise hivi kuna watoto wakali. Ulivyoondoka ameletwa HR mwingine, nakwambia ni kitu cha white. HR anamwaga ung'eng'e. Yaani anaongea hastaki staki kama wewe CD ambayo imekwama, ambayo imefutika. Sasa tunataka tuirudishe tena. Yesu anaongea, wacha nikwambie tu. Madam Kikoti, sasa hivi hali ya Joseph Enterprise imebadilika. Tunapendwa wafanyakazi. Yaani tunafanya kazi lakini tunapendwa. Kuna mtoto mwingine amekuja huko, amenyoa kipanga, ameweka hiyo bleach hapo kichwani. Ukiangalia hiyo bleach nakwambia mzee, wewe hujawahi. Madam Kikoti ulikuwa unavaa tu vikoti, ushone sijui Kilimanjaro, sijui Mlima Sayuni, sijui kitu gani. Madam Kikoti, hey, umepoteza bahati. Umepoteza bahati. Hivi wewe unasifia wenzako, wewe umepata nini? Manake kila siku nakuona unatembea kwa miguu. Na kushangaa sana, una kazi tu ya kusema wenzako. Madam Kikoti, Madam Kikoti, na uko wote. Afu unanihitaji Madam Kikoti ujue. Mimi sipendi kuitwa Madam Kikoti na unalielewa hilo. Zamira, usinichokoze hata siku moja. Mimi niko na stress zangu bwana. Natafuta kazi Zamira. Kazi sio moja tu Joseph Enterprise. Siko kampuni kibao zinanihitaji. Unanijua mimi ni HR mzuri. Niliwasimamia vizuri Joseph Enterprise. Nimekaa miaka miwili, lakini ni miaka miwili nimewaletea faida. Ile kampuni ilikuwa wapi? Ilikuwa inaanguka. Lakini mimi Eva Kwa nguvu zangu na juhudi zangu niliinyanyua ile kampuni kupitia miundombinu yangu, strategy zangu ambazo ni nzuri. Alafu unataka kuniambia nini? We Zamira, una nini kichwani? Boksi tupu tu. Hivi Madam Kirambachuka, hivi unafikiri mimi unaweza ukanidanganya ukafikiri mimi ni mtoto? Wewe ungekuwa na akili nyingi pale Joseph wangekung'ang'ania. Unafikiri Joseph anaachiaga watu wenye akili timamu? Wanaachiaga ile mandondocha tu mando. Unaniona mimi? Yaani nimefanya makosa mangapi? Lakini wananing'ang'ania, wananirudisha, wananing'ang'ania, wananirudisha. Kwa sababu gani? Wanajua wakipoteza Zamira ni wamepoteza kitu cha thamani. Yaani cha thamani hakuna mfano. Alafu wewe Madam Kikoti huko umesimamia upande gani? Maanake hata nikikuangalia kushoto, kulia, katikati, yaani hakuna mahali ambapo nakuona. Madam Kikoti, umeishiwa na staili. Shona kikoti kiwambazuki hata kiupande upande. Yawezekana hata ukapata kazi. Hiki kikoti vya kuteremka hivi ndo ambavyo vinakuletea mkosi. Hey, Madam Kikoti. Nimekumisi lakini siku nyingi. Hey, uliniajirigi kazi na hiyo kazi wewe ukaiacha, mimi nikabaki pale. Madam Kikoti, una propaganda nyingi. Utasema mwanasiasa ambaye hana sera za maana. Yaani unanidanganya na mimi Zamira kabisa. Bana.
Wacha nirudi kwangu, maisha yamenipiga, nimechoka kuishi kama bundi. Yaani katilaidi nimeshapotea njia, yaani sina namna, inabidi nikubaliane na hali ujue. Yaani nimeteseka sana. Ule usiku niliona ufiki, yaani niliamua kutimua mbio, lakini yule mwenda wazimu atakuwa ameshaondoka. Mafrunye. Mafrunye sio binadamu wa kawaida. Yaani kwa nje ukimwangalia unamwona kama popopopo, lakini kwa ndani ya mafrunye. Wacha nirudi zangu katilaidi nyumbani kwangu. Nimechoka kukaa kama njiwa asiyekuwa na makazi. Hey, kila ninayemwomba msaada ananunamika hata ila kapunguani fulani hivi. Hii. Katiledi jamani, yendo. Usiniambie sasa ndo ugoko umesha.
Aliyekuruhusu kufungua huo mlango na ukaingia hapa ndani ni nani? Wewe, huku sio chooni. Huku ni nyumbani kwetu. Fanya ugeuke, uondoke. Hapa yuko Marco. Umekutana na vichwa viwili. Niko mimi na Sharon. Kilichokuleta hapa ni nini? Msichana usiyekaa kwenu ukatulia. Unakuja kumfuata nani hapa? Umebakiza ndugu yako hapa? Ama kuna shangazi yako ama mjomba wako hapa? Wewe, una matatizo gani nikuulize? Binti mwenye kimbelembele kama kitu gani sijui. Nilishakwambia kaa mbali na Marco. Unachotafuta tafuta unatafuta kitu gani? Huwezi kutulia nyumbani kwenu ukakaa ukatulia kabisa mpaka uje uanze kuwakera watu nafsi. Sikiliza nikwambie, usitake nikakuchachua, utachachuka na hautopenda kitu ambacho nitakufanya. Hautopenda hata kidogo, kwa sababu utalazwa na hautozinduka. Nimekuja kukaa hapa niwasaidie, niwatie moyo. Marco aliniambia kwamba niwasaidie. Unajua kwa kipindi hiki ambacho baba yuko hospitali, naweza nikatumika kupeleka chakula, nikapeleka nguo, nikasaidia na vitu vingine. Usinielewe vibaya. Nampenda Marco sana, ndio maana nafanya haya yote. Unauona ule mlango ulioingilia? Fanya utoke. Punguani wewe. Mwenda wazimu nini? Uliolewa wapi? Harusi gani? Tulikaa kikao gani? Nani alikuleta? Marco aliwahi kukuleta nyumbani? Mbona unajileta mwenyewe? Toka fukurukunye wewe.